Samia mama, tunakuombea sana. Samia ongoza njia, tuna imani nawe. Kilimo biashara, umeonesha nia.
Naitwa Lea Samson Mazemle, ni katibu wa kamati ya ujenzi skimu ya Sukuma, ni mzaliwa wa kijiji cha Sukuma pia. Ni mnufaika mmoja wa wanufaika katika kijiji chetu. Tumefurahishwa mno na mradi huu baada ya kusikia kwamba tunaletewa mradi ili kwamba wakulima tuweze kujikimu katika maisha, tutoke pale chini ambapo tulipokuwa na tuendelee kupanda zaidi kutokana na mradi huu. Maana ikiwezekana tutakuwa tunalima kwa awamu mbili kwa mwaka, na baada ya hapo sasa nina imani ya kwamba maisha yetu yataboreka na kupata manufaa zaidi. Tutasomesha watoto, tutafanya mambo mbalimbali ili kuweza kujikimu katika maisha. Na pia ninaishukuru serikali yetu ya Tanzania, Mama Samia Suluhu, kwa kuliona hili kwamba na sisi tulioko katika mazingira kama haya hadi vijijini tuweze kupata miradi hili, tuweze kuboresha maisha yetu.
Naitwa Samsoni Julius, ni mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji Sukuma na ni mnufaika wa wakulima wa Sukuma. Mradi huu kwa kutujali kuhusiana na mpango huu wa kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kupata faida kubwa katika kilimo, kutokana na kwamba hapo nyuma tulikuwa tunapata faida kidogo sana kulingana na kilimo chetu kilikuwa ni cha hafifu sana. Lakini sasa hivi nina imani kulingana na serikali ilivyotujali tutapata mazao mengi na mavuno mengi ambayo yatatusaidia hata kusomesha watoto na kazi zingine.
Naitwa Martha Filipo Kitenge. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu kutuona sisi Watanzania hata tulioko kijijini huku, ya kwamba na sisi tuweze kupata mazao mara mbili kwa mwaka. Tunapolima tunapata mazao mara mbili kwa mwaka, lakini miaka iliyopita tulikuwa tunalima kwa mwaka mara moja, lakini wakati mwingine tunaweza kukoswa maji kwa sababu tulikuwa tunategemea ile mvua ya juu. Lakini sasa hivi tutakuwa tunalima mara mbili kwa sababu tumepata huu mradi utakaotusaidia kulima mara mbili. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania ya kwamba rais wetu na sisi ameliona hili ya kwamba na sisi tutaendelea kutoka kule tulikokuwa chini na tutaendelea kuwa na maisha angalau maisha yatakayotusaidia sisi na familia na watoto wetu. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu, Mungu amjalie maisha marefu, amsaidie kumpa maono na zaidi hata katika kijiji kingine. Maoni yangu ni kwamba tunatakiwa tu kuboresha hata vijiji vingine ambavyo havijapata mradi kama huu, kwa sababu wanatamani wanapofika maeneo yetu haya wanaona ya kwamba kijiji chetu kitaendelea kuboreka zaidi.
Kwa jina naitwa Engineer Ntemi Elias Sungwa, ni msimamizi wa mradi huu wa Sukuma. Mradi huu wa Sukuma ulianza kujengwa mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 9 2022 na tunatarajia ukamilike tarehe 27 mwezi wa 12 2023. Mradi huu una cover ukubwa wa eneo la hekta 500 ambapo baada ya kukamilika mradi huu utanufaika wakulima wapatao 700. Kati yao 400 ni wanaume na 350 ni wanawake. Kwa ujumla mradi huu utaleta manufaa sana katika kijiji cha Sukuma. Hadi leo tarehe 26 mwezi wa 10 2023, mradi huu upo 90% ya utekelezaji, ambapo tunapoongea hivi mkandarasi yupo site anaendelea na kazi ili aweze kukamilisha mapema ipasavyo kabla ya tarehe 27 mwezi wa 12 2023. Mradi huu unahusisha ujenzi wa miundombinu kama ifuatavyo: mfereji mkuu urefu wa mita 1436, mifereji ya upili mitatu, moja una urefu wa mita 1050 kwa maana 1050, mwingine 1125 na mwingine kilomita 1. Na kuna ujenzi wa birika la kunywesha mifugo, ujenzi huu umeshakamilika. Vile vile tunatarajia kuongeza kina cha tuta ili kuongeza ujazo wa maji katika bwawa hili la Sukuma, ambapo kwa saizi ina ujazo wa mita cubic 120,000. Mara baada ya kuliongeza tuta kwa kiasi cha mita 1.5, tunatarajia kuvuna maji lita 325,000.
Kwanza, mradi huu upo kijiji cha Sukuma, kata ya Bukokwa. Mara utakapokamilika utanufaika kata yote ya Bukokwa, kwa maana vijiji vitatu, Sukuma, Nyashana na Bukokwa yenyewe.
Asante Rais Samia, jitihada zako za kuinua kilimo zinaonekana.
Agenda 1030.